Khamisi, haya mabomu vipi
Tarehe 2 hapa asubuhi saa 2 tumemkamata mvuvi mmoja. Hapa ndo tumekamata kabla hatujaufungua. Tulipofungua ndani ndo tukavikuta vitu hivi. Hapa ndo tumekamata.
na mabomu yake?
Na mabomu yake na chombo chake tukataka kukitaifisha.
Ina maana kuna wengine sio waaminifu.
Polisi yani wa Kigamboni hasa wanachukua ile mizigo wanaiuza.
Na dunia nzima sasa bomu limekoma, ila hapa kwetu ndio kwenye bomu, na haswa Dar es Salaam ndio kwenye serikali yenyewe kweli bomu linalia time zote.
Na
Mimi naitwa Bwana Kudura Mvumba au Captain Kudra. Mimi ni mzaliwa Kigamboni na mtunza mazingira wa kujitolea katika kisiwa cha Makatube. Nimeangalia katika maisha yangu yote niloishi Kigamboni kwamba umetokea upungufu mkubwa wa samaki na uharibifu wa mazingira, na haswa kilichochangia hicho ni uvuvi haramu. Huu ndio uliosababisha kupungua kwa sana samaki katika eneo la Kigamboni. Mazingira haya ya Makatube yamezungukwa na visiwa vidogo vidogo baada ya kisiwa chenyewe kikubwa cha Makatube. Alafu pamezungukwa na miamba mingi katika hichi kisiwa, na miamba hii inachangia sana uzalishaji wa samaki. Na hapa kisiwa kipo karibu na deep sea, na maana ni rahisi samaki kila wakati kuingia hapa kwa kufuata vyakula. Unaona kama ile pale boti moja ndio inarudi kupiga mabomu, kwa hiyo wanaogopa ile nyingine ya pili, mbili pamoja. Na ile pale wanaporuka ndege wengi pale, ina maana pale pana tuna na jamaa washapiga bomu, kwa hiyo sasa ndio wanaokota wanatia ndani ya boti. Kama kuwakamata kwao inatakiwa ndio kama hivi, lazima awepo mtu wa information kama hapa kisiwani na kule bandarini wawe washatayarisha boti. Kwa hiyo wanapoanza kutokea tu huku information zinaanza kwenda. Kwa hiyo hawa hawatofika popote kutoka na boti zinakwenda kasi, mara moja wanawakamata na vidhibiti vyao bila kutumia nguvu nyingi. Hapa nimejua ka kuna vuliwa na wanafika wavuvi wa baruti kwamba nimekuta hizi explosive hizi, unaona hii tambi, vipande vya tambi hivi ambavyo watu wametumia, vingine wameviona vifai wamerudisha. Na kwa hiyo hii ndio inakuwa chupa ya mbolea, na hii explosion inakuwa hapa, fataki inakuwa inaingia hapa ndani ya mbolea. Yaani hapa vitu viniotuzulu ni hivi viwili. Hivi ndio vitu vikuu sasa hivi viniofanya uvuvi haramu usikome katika Tanzania, kwa sababu vitu hivi kama vingekuwa vinatumika msituni kwa kuulia tembo au simba, nadhani visingekuwepo tena. Lakini watu hawajajua huku baharini vinaleta athari gani. Ni mara mia ya msituni. Msituni mtu atapiga tembo mmoja atamdondosha, lakini msitu atauacha vile vile. Lakini baharini ikipigwa hii moja, hii itaua samaki zaidi ya 1000 na viumbe ambavyo vingine si hatuvijui, hatujaviona, milioni. Kana hilo eneo ukubwa litakalochukuliwa, litakalouliwa matumbwawe, mazalia ya samaki, labda baada ya miaka 50 au 100 mingine ndio eneo hilo litarudi. Ukiangalia pale ndio Dar es Salaam, mahoteli hayo hapo ya mji wa kitalii, meli zinapita hapo, lakini hapa eneo hili lote linapigwa bomu. Pale ndio Ikulu kwa president, samaki wanatoka hapa wanaenda kuuzwa pale feri, yale mahoteli. Hii ndio barabara ya kupita meli zinazoingia na kutoka. Nadhani hata mheshimiwa anayasikia mabomu saa ingine upepo unavyoenda kule. Kama mheshimiwa rais ya kuingia kindakindaki kama alivyoingilia bandari Kashfa ya makontina, kashfa ya mafisadi huko NSSF wapi, aingie kindakindaki vile vile. Na katika uvuvi haramu tuhakikishe katika at least mwaka huu tuone umekoma.
Kilio cha samaki hakina machozi, machozi yanakwenda na maji.